Ni zako na mimi niko na zangu. Hatushei pesa, hatushei kazi, hatushei mume. Unaumwa na nini? Unaumwa na nini? Unaumwa na nini kama si wivu? Ah. Kina mama hai. Kina mama hai. Lingine ambalo linamkera ni ile pesa ambayo imetoanishwa pale, kwa sababu yeye alikuwa amezoea akifanya mchango ya kina mama, amezoea ya kwamba zile pesa yuenda nazo. Sasa amepiga hesabu akaona, hii pesa yote hii, anafikiria mimi ni kama yeye, kwamba mimi nitahepa na hii pesa. Wewe binti Kifagio, nataka nikwambie. Wewe binti Kifagio, nataka nikwambie, kuna tofauti ya wewe na mimi. Mimi Amina, huku Malindi ndipo kitovu changu kilipozikwa. Mimi Amina hapa Malindi niko home, niko kwetu. Mimi Amina nawasikilia hawa mama uchungu kwa sababu mimi niko na uchungu na wao. Na mimi Amina sijaanza kujua pesa juzi na jana mpaka niibie pesa kina mama. Sijaanza kujua pesa mimi juzi na jana. Ama sivyo hivyo? Mimi natosheka na ule mshahara wangu. Na kile ambacho chafaa kiende kwa kina mama kitakwenda kwa kina mama. Alikwenda akachangisha pale milioni 40 wakati yeye ni women rep. Akaenda nikili zile pesa kina mama nyinyi mlizipata? Mlizipata? Wakati wanafanya kampeni ya Kenya Kwanza walikuja kuchangisha hapa Kilopata. Mlipata zile pesa? Mlipata zile pesa? Sasa anashangaa kwa nini huyu Amina hanielewi. Nataka nikwambie mama, kuna tofauti ya mimi na wewe. Mimi niko transparent. Mimi niko transparent na mimi kitu cha umma huwa sipendi kucheza nacho. Hizi pesa zilitoanishwa teleni na nataka pia kuzitoana teleni, mwema na muovu waweze kuona. Na wivu na chokochoko na mimi mama, wacha. Mimi kwa huu umri wangu mama, wewe waweza kunizaa. Waweza kunizaa. Asitaki sasa mwana na mtoto tuanze kujibishana. Itakuwa haileti picha nzuri. Lakini ile heshima ndogo yenye ambayo niko nayo na wewe, kama huitaki sema, endelea, kwa sababu nimenyamaza siku nyingi, nimenyamaza, lakini naona bado nataka kupata sukuma kwenye kichwa changu na haitawezekana. Nimesema kila mtu afate kazi yake na kila mtu afate shughuli yake. Wewe omba kura kivyako, wacha na mimi nitende kazi kiupande wangu, ama sivyo hivyo? Na masuala ya kumtukana gavana Gideon Maitha Mung'aro pia nao ukome. Twende tukauze ajenda zetu kwa wananchi. Si kila unaposimama ni Amina basi ni Mung'aro, sijui mpaka juzi nasikia niita mimi ni flower girl wa Mung'aro. Sasa kina mama niwaulize, wakati wa campaign mimi nilikuwa nikiimba machungwa mangapi? Na katika hilo chungwa moja Mung'aro yuko ama hayuko? Na saizi Mung'aro ni gavana na mimi ni mbunge wa hapa. Na kuna vitu venye ambavyo mimi naweza kufanya na kuna vitu ambavyo kwa sababu ya ugatuzi ni Mung'aro ndo ambaye anaweza akafanyia watu wangu wa Malindi. Sasa wewe ukiniona mimi nazunguka na Mung'aro, naenda nao mikutanoni, nafanya naye kazi, inakuuma kwa sababu gani? Mwenye pesa za maendeleo hapa Kilifi County dakika hii ni nani? Mwenye pesa za ugatuzi hapa Kilifi County jamani ni nani? Sasa mimi kuna shida nikizunguka na Mung'aro? Hata mbali na pesa za maendeleo, yeye Mung'aro pia nikimpigia simu, kama juzi nimempigia simu nikamwambia niko na mchango wa kina mama, amekuja kutoa pesa zake personal 1.3 million kuja kusaidia kina mama. Na kuna shida nyingi pia hapa katikati, nikimpigia simu ananipatia pesa ama anatumanisha ili kuja kusaidia watu. Sasa kwa Mung'aro kuna pesa za maendeleo, kwa Mung'aro kuna pesa zake yeye mwenyewe kusaidia kina mama, na kwa Mung'aro kuna Githurai pia. Kama hayo mawili tutapata hiyo Githurai. Hala, ama sivyo hivyo? Sasa wewe pesa za maendeleo hauna, pesa zako wewe mwenyewe hauna, Githurai hauna, naja kufanya nini mimi kwako? Naja kufanya nini mimi kwako? Si unaona?
Tunataka tufanye siasa za amani. Tunataka siasa za amani na siasa za issues, siasa za agenda. Mimi nimekwambia uniwache kama nilivyo. Usitotore aliyelala. Wacha niendelee na usingizi wangu. Lakini kama munataka tujibishane, haya basi, mimi na grupu langu la kina mama tuko tayari. Tuko tayari. Ama nyinyi mama, kina mama mnasemaje? Mimi sitaki kuzidi maneno zaidi ya hapo. Naingia pale ndani mimi saizi.